Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Pili, napenda kuwapongeza wote ambao mmejumuika hapa kwenye uzinduzi wa kampeni kubwa ya upimaji wa magonjwa yasiyoambukiza ambayo huwa ni rahisi kugundulika kama huna tabia ya kupima afya yako mara kwa mara. Magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka kwa kasi ulimwenguni ikiwemo Tanzania. Taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani ya WHO zinasema vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza yanaongezeka mpaka kufikia 17.5 milioni kwa mwaka 2012 na hadi 22.2 milioni ifikapo mwaka 2030. Aidha, inasadikika kwamba kila mwaka magonjwa haya yanasababisha vifo kwa asilimia 71. Ndugu wananchi, tukiangalia manispaa ya Ubungo, tatizo la magonjwa yasiyoambukiza ni kubwa, kwani mwaka 2021 wagonjwa waliohudhuria katika vituo vya kutolea huduma za afya na kupatiwa matibabu ni kama ifuatavyo. Jumla ya magonjwa na wagonjwa waliokuwa na shinikizo la juu la damu ilikuwa ni 47,284 na kati yao 19,301 walikuwa wanaume na 27,983 walikuwa wanawake. Na jumla ya wagonjwa 23,942 walikuwa na kisukari na kati yao 11,638 walikuwa wanaume na 12,304 walikuwa ni wanawake. Ndugu wananchi, ni vyema kuelewa kwamba visababishi vya magonjwa haya ni ulaji usiofaa, kutokufanya mazoezi, msongo wa mawazo, unywaji wa pombe kupindukia na matumizi ya tumbaku na kuwa na uzito uliokithiri. Ndugu wananchi, lengo la kampeni hii kubwa ni kuwapa wakazi wa wilaya ya Ubungo fursa ya kupima afya zao, hasa kwa magonjwa yasiyoambukiza kama ambavyo yamekuwa yakiwaathiri Watanzania wengi, na pia kuweka hamasa kwa wananchi kujenga na kuwa na utamaduni wa kupima afya mara kwa mara. Upimaji huu utatolewa na wataalamu wetu kutoka hospitali za halmashauri zetu, hospitali za rufaa za mkoa wa Dar es Salaam, hospitali ya taifa ya Muhimbili, taasisi ya saratani na Ocean Road, taasisi ya tiba ya mifupa Moi, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, hospitali kubwa zinazomilikiwa na taasisi binafsi na wadau, na upimaji huu utafanyika bure bila malipo ya aina yoyote. Na kwa hili tuwapigie makofi wengi sana ambao wametuletea jambo hili zuri. Wananchi watakaopimwa na kubainika kuwa na matatizo ya kiafya na wanaohitaji huduma za rufaa wataunganishwa na hospitali hizo za rufaa kwa uchunguzi na matibabu ya ziada. Ndugu wananchi, huduma za afya zitakazotolewa ni za kibingwa na kibobezi na zitahusisha madaktari bingwa. Uchunguzi utakuwa katika huduma zifuatazo na baadhi nitazitaja ili walau muweze kufahamu ni nini hasa kitafanyika hapa, ili usije ukaleta kisichokuwepo ukalaumu baadaye. Kwanza, kutakuwa na uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Pili, kutakuwa na uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Tatu, kutakuwa na uchunguzi wa shinikizo la damu na kutakuwa na uchangiaji wa damu wa hiari, chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko na magonjwa mengine mengi yasiyokuwa ya kuambukiza. Huduma zote hizi zitatolewa bila malipo. Napenda kusisitiza kwa wananchi wenye bima mbalimbali za afya ni vyema wakafika na kadi zao za bima ili kurahisisha matibabu yao watakapohitajika kwa huduma za rufaa. Ndugu wananchi, kampeni hii imeratibiwa na ofisi ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na chini ya usimamizi wa ofisi yetu ya mkuu wa wilaya ya Ubungo kwa kushirikiana na Clouds Media kupitia kipindi chake cha AFYA Check. Natoa wito kwa wakazi wote wilaya hii kutumia fursa hii kwenda kupima afya zao ili kufahamu hali za afya zao na hatua stahili kuchukuliwa kwa wakati kulingana na matokeo ya uchunguzi utakaofanywa na madaktari wetu. Wananchi watakaochunguzwa wanatarajiwa kuwa na uhakika juu ya afya zao leo na kujiandaa kwa ajili ya kesho kwa kuzilinda afya zao. Pamoja na upimaji wa afya, huduma za chanjo ya uviko pia zitatolewa kwa wale ambao bado hawajapata chanjo. Sote tunafahamu kuwa ugonjwa wa uviko 19 bado upo miongoni mwetu na hivyo ni muhimu kwetu sote kuendelea kuchukua hatua ya kujilinda, ikiwa ni pamoja na kujitokeza kwa wingi kupata chanjo katika maeneo mbalimbali yaliyoainishwa, likiwemo eneo la leo ambalo litakuwa halina usumbufu kwa wale ambao watahitaji upatikanaji wa chanjo hiyo. Ninawashukuru wadau wote waliowezesha kampeni hii kufanyika, kwani mchango wao unaenda kufanya afya za wakazi wa Ubungo kuwa bora zaidi. Kipekee natoa shukurani za dhati kabisa. Kwa dhati kabisa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa ndugu zetu wa Clouds Media, na kama wapo tuwapigie makofi mengi sana kwa ubunifu huu watu wa Clouds Media kwa kuwa tayari kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, na asanteni sana Clouds kwa kazi kubwa na nzuri. Mwijaku pamoja na wenzio pamoja na Dr. Isaac Maro, kwa kweli mnastahili pongezi nyingi kwa kazi hii kubwa ambayo imefanyiwa ubunifu. Naendelea kuwasihi tena wananchi kujitokeza kwa wingi kupatiwa huduma ya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali Pia natoa rai kwa wadau wengine ambao wangependa kuwa sehemu ya kampeni hii kujitokeza ili kuifanya kampeni hii kufanyika kwa mafanikio makubwa na kuhakikisha wananchi wote wa Ubungo watakaofikiwa na kupima afya zao wanapatiwa huduma za afya kwa urahisi na kwa ustahiki. Mwisho, sensa ya watu na makazi. Ninawasisitiza wananchi na wakumbusha pia wakazi wote, wananchi wote wa Ubungo kuwa tunao zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika tarehe 23 Agosti. Niwaombe wote, kila mmoja ahakikishe kwa nyumba yake na eneo lake anahakikisha amehesabiwa. Baada ya maelezo haya, nitamke kwamba sasa nimezindua rasmi kampeni ya upimaji wa afya katika wilaya yetu ya Ubungo, na niseme Afya Check ndiyo mpango wa mjini. Asante.
Wakapata dawa wote, wakatibiwa wote, wakaondoka na furaha. Tukatoka hapo tukaenda Mbagala Zakhem, napo tukapata takriban 1200, nao pia tukawapa huduma, wakapata dawa, wakaondoka. Tukatoka tukaenda Kigamboni ambako tumemaliza jana, tumepata 1100 na kitu, nao pia wametibiwa, wamefurahi, wameondoka zao. Sasa tumekuja kwenu. Kikubwa ni kwamba tuwaambie ndugu zetu wote popote walipo, Ubungo ni kubwa. Kwa hiyo inawezekana labda hawajasikia. Tuwataarifu kwamba bwana, mnakaribishwa hapa, huduma iko bure kabisa. Kuna watoto wenu wengi sana hapa wa kujitolea, watawasaidia, watahakikisha mnafika kila mahali kupata huduma, na ninaamini kabisa mpaka mwisho wa kampeni yetu kesho mtakuwa mmeburudika. Na ikishindikana, tutawakaribisha Mnazi Mmoja, maana tukitoka hapa tunaenda kufanya fainali kama ya Champions League pale Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mtaweza mkaja pale ambapo tutakuwa tumekaa kwa siku mbili na tutatoa huduma zetu pale, na mwisho tutakapomaliza tutasema jamani, tulichofanikiwa kufanya tumefanikiwa, mtusamee, sasa turudi makazini kwetu, au sio?
Hapa leo kuonyesha kwamba huduma za afya zinakwenda mpaka ngazi ya kata, mpaka ngazi ya mtaa. Leo hii tuko hapa, madaktari bingwa wametoka Jakaya Kikwete wako hapa, madaktari bingwa wametoka taasisi ya saratani wako hapa, madaktari bingwa wametoka Moi wako hapa, na madaktari bingwa wametoka mkoa mzima, hata hospitali ya wilaya wako hapa. Kwa niseme tu, hawa wananchi leo wanaona na madaktari bingwa ambao wangeweza kwenda kuwafikia kwa baada ya muda mrefu na kwa gharama kubwa. Kwa niombe kabisa kwamba ndugu zangu wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan kazi anayofanya tunabidi tumpongeze. Kama sio yeye, nani kama mama? Nani kama mama? Kama hakuna kama mama, basi tuna jambo letu sasa hivi. Kila kitu kiko vizuri. Mimi nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu kazi yangu ni kutibu, nikupatie tu nafasi, nikukaribishe uweze kuongea na Tanzania ili mimi nifanye kazi yangu. Naona nachelewa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.